Leo tunategemea kufanya vizuri dhidi ya Yanga.
Sawa sawa, na uwezo wa kupindua meza na kuitafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Unajua katika mpira kila kitu kinawezekana, kwa hiyo ni kungoja dakika 90. Tunategemea kama mambo yanaweza kuwa mazuri, tutajitahidi tuone kama tunaweza kupata ushindi mechi ya leo.
Sawa sawa, mna kikosi kizuri naweza nikasema.
Kikosi ni kile kile isipokuwa tu kocha wa timu labda anaweza kufanya marekebisho ili aone kama anaweza kuleta changamoto, hali iwe nzuri zaidi.
Nimevutiwa sana na utamaduni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuzipa nguvu timu kwa kutoa kiasi cha fedha kwa magoli, na kwa matamko yenu mkasema na nyinyi angalau mnatamani hilo lifike. Labda kwa mara nyingine tena mawazo yenu katika hili ni ya
Kwa hiyo kama gisi niliyazungumza jana kwenye conference, ni fursa tena kuzidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa juhudi anafanya ili soka iweze kusonga mbele. Nilisema kama ni mfano kwangu mimi ni mfano.
Kikosi cha Young Africans umekiona, ukipewa nafasi wachezaji angalau wawili ukawaweka pale kwenye kikosi cha Vitalo, wewe utamsajili nani na nani?
Naam. Kuna Bwana Azizi, kuna nani ule mwingine alitufunga goli nani? Mapome, wale ni wachezaji wawili. Asante.
Bwana huyo ni.